Na tukiangalia basi hapo tunaweza tukaona utukufu wa Mungu jinsi ulivyo, na sisi tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya kwako wewe baba. Na pengine labda nijaribu kuuliza na kujua kidogo, siku ile ambayo sasa mnasimikwa rasmi kuwa maaskofu, na ndio siku ambayo pengine unaweza ukatushirikisha chochote ambacho unaweza kushirikisha katika furaha ile ya kusimikwa rasmi kuwa maaskofu.
Kwanza, cha kwanza ujue kwamba wakati huo tumeteuliwa, kila mtu alikuwa anakaa kule kwenye kituo chake cha kazi. Mimi nilikuwa nakaa Mavurunza na mwenzangu alikuwa anakaa Segerea.
Mavurunza, Segerea.
Utofauti ulipoanza pale ambapo sema tunaenda kulala St. Joseph ili tuanze safari ya kwenda mafungo ya kuelekea siku yenyewe hiyo. Tutalala St. Joseph, safari tutaianza pale kwenda tumefanyia Ifakara. Hapo ndio unaona hii kumbe ndio unaondoka hiyo. Kwa hiyo tumeanza pale, tumeondoka basi tumeenda tumekaa pale, tumelala pale, asubuhi tumewahi kwenda Ifakara. Tuliporudi tena sasa tukawa watatu najua Alikuwa Askofu Msimbe wa Morogoro, mimi na mpacha wangu, wote tulikuwa tumefanya pamoja mafungo.
Simbe.
Sasa ilibidi kwanza tumsindikize mwenzetu.
Ambaye alitangulia
Kwa hiyo tunamsindikiza kwanza, ametoka ni jimbo la Ifakara ili aingie Morogoro, anaingia kwa namna sio hivi hivi tu, kwa wanampokea kwenye mpaka wa Morogoro na Ifakara.
Ifakara.
Kwa hiyo tulitoka kule tukaja kulala kwenye parokia ya mwisho ya Ifakara, na tunaona ng'ambo kule ni parokia ya kwanza ya jimbo kuu
Ifakara. Jimbo Katoliki la Morogoro.
jimbo la Morogoro.
Ndio.
Kwa hiyo tukalala asubuhi, tukaamka, tukanywa chai. Baada ya kunywa chai tunawasiliana, jamani mko wapi? Tuko. Baadaye tukaanza safari sasa kumsindikiza, akampokea mwenzetu, tukaanza safari, msafara sasa kwenda Morogoro. Kwa hiyo tumefika Morogoro, wakati huo tunasema si ya mambo yatakuweje, mwenzetu ndio anaenda hivyo. Sasa sisi tunaifikiria ibada ile. Baada ya hapo tumefika pale, sisi tulala, ni tulilala na mpacha wangu tulilala Agustinian pale Morogoro.
Morogoro pale.
Kwa baada ya hapo tukaenda masifu ya jioni. Kwa tulikuja kwanza kule tukaoga, tukaenda masifu ya jioni mwenzetu. Alafu baada ya kumaliza masifu ya jioni asubuhi tukawahi kwa ajili ya misa. Tulipomaliza ile misa, sasa mwenzetu tayari. Akasema sasa tukijidai kukaa hapa kule mambo yanalala.
Nimeshakuwa askofu.
Kwa sababu tarehe 19 na 21 si mbali. Kwa baada ya misa sasa tukula pale. Kaenda pale mpaka Agustinian kuchukua vitu vyetu, kimbie tufike Dar es Salaam ili tufanye rehearsal kwa ajili ya tarehe 21. Kwanza kwa ajili ya jioni ya tarehe 20 na 21.
Tarehe 21. 20.
Kwa hiyo ile jioni ile baada ya kufanya rehearsal tumemaliza kila kitu. Sasa tarehe 20 ndio tufanya hiyo rehearsal. Tarehe 20 jioni ile aliyekuwa anatuongoza ni Chancellor, Chancellor wetu Vincent Mvwaji.
Padre Vincent Mpwaji. Ndio.
Kwa hiyo amekuja pale tumeandaa, tumevaa tayari, ameangalia tu kama kuna kitu ambacho si sawa, tumekuwa vizuri. Sasa tunateremka, tuko kwenye nyumba ile kubwa ile ndefu refu. Tunashuka pale. Tunapoteremka hivi sasa watu attention za watu wanaoangalia tu. Ili tuende sakristia. Tufika pale tunaona maaskofu wamejiandaa. Wewe una moyo unadunda kwa sababu unajua kabisa hii hapa ndio muda umefika sasa.
Mapiga moyo kidogo.
Kwa hiyo tumepewa zile nani sasa, bula, zinaitwa bula. Bula, wao wanasema bul. Bula ni nani sasa, ile barua rasmi ya uteuzi kutoka kwa Baba Mtakatifu.
Ya uteuzi.
Tumepewa ili tuwaonyeshe maaskofu. Kwa hiyo tumepewa, tumeonyesha, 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 tumeonyesha. Maandamano yameanza.
Na ile huwa mnaisoma kabla au ndo mnakabidhiwa pale saa zile muda ule wa kabla ya misa?
Tumekabidhiwa pale pale jioni.
Kwa hata nyinyi mnakuwa bado hamuipati kabla.
Sawa, wanaweza kukuonyesha. Unaonyeshwa, ila sisi hatukuonyeshwa kabla. Tulionyesha kabla sasa kwa sababu majioni ile. So hiyo ndio itaenda kusomwa kesho.
Tasoma pale
Haisomwi jioni. Si ile ni ya viapo na kukiri imani. Lakini itaenda kusomwa jioni. Ya nani kesho
kesho ile siku ya azimisho lenyewe la uaskofu.
wanapokutambulisha pale.
Ndio.
Kwa hiyo maandamano yale ya jioni kuingia mle ndani, Mimi nilikuwa emotional, sikumuuliza mwenzangu alikuweje, lakini mimi nilikuwa ile emotion ile ilinijia.
Kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu pale.
Kwa nini emotion? Kwa nini nilikuwa emotion? Nilikuwa emotional kwa sababu na waona Wagustiniani wale wamekuja sasa hii, hata wakati fulani nitake kulia, lakini hapana.
Ndio.
Naenda naenda naenda, lakini nilipopanda kule wanasema presbiterio au kule nani kule altareni kule, na pale kufika pale nikawa emotions zikaisha.
Altareni. Tikaisha.
Kawa najiandaa kwa tukio. Kwa katika nani, manake yeye ni kama pacha, yeye ni mkubwa kwangu. Kwa hiyo anaanza yeye. Ameanza amekiri imani, amemaliza, ndio nakuja mimi nimekiri imani, tumemaliza. Anasema tumemaliza, mambo yameenda. Baada ya hapo tunaenda sasa, tumekula. Baada ya kula sasa kesho
Ndio siku yenyewe.
ndio siku nyingine. Chai inapatikana nani Msimbazi.
Msimbazi Center.
Kwa atatuchukua pale tutupeleka Msimbazi. Kwa tumevaa hivi kama hivi kasoro haka. Tumevaa kama nani hivi. Wametupokea pale, wale scout wametupokea. Maandamano fulani tukapelekwa mpaka kule, tukanywa chai, ingawaje chai haiendi. Bado nasubiri siku nani muda uwadie.
Chai pandi.
Kafika pale basi tukaenda kuvaa. Baada ya kuvaa wametupa tayari tufanye, kwa sababu tulifanya rehearsal na wale ambao watatusindikiza mapadri, kila mtu na wa kwake.
Ndio.
Tukaenda pale tukaenda kukaa. Basi bado yani kilichokuwa kinatuogofya tu ni kwamba nisije nikakosea, nisije nikakosea. Sasa muda umewadia, sasa umeshapokea kitu, kwa hiyo lazima upokee kwa moyo wote na uendelee sasa katika kuwekwa wakfu sasa. Kwa hiyo hiyo tulienda nayo kwenye nani tulikuwa tuna nani hapa hasa kwenye maswali pa.
Ndio.
Sasa kwa kufanya mazoezi, fanya mazoezi. Tulikuwa wawili, sasa naam, kwa msaada wa Mungu nataka.
Msaada Mungu nataka.
Hata ile ilikuwa ndio swali la 9.
Ndio.
Baada ya hapo tukaona sasa walau tuko ahueni, emotions zimeondoka, walau, lakini bado tunajua kwamba ukiwa unasherekewa wewe bado utatulia.
Kidogo umepumzika kidogo. Pungukia mzigo.
Mara hapa, mara hapa, mara hapa, mara hapa, mara hapa.
Ni kweli.
Wale wametuacha sasa ili wale wageni watupongeze na nini. Wameenda kula. Kwa kule wanatusubiria tena. Baada ya hivyo tukaenda kutoa mavazi ya misa. Nimevaa nani hizo sasa na kale kana na kana nani. Kwa tukaenda tukala. Baada ya kula mara moja inabidi nani sasa saka nisalimie wageni wangu. Tayari protocol iko kule tayari, protokali. Inabidi kuanza kuondoka. Nana naanza, sisi tuko wawili ndio tunamalizia, tunaondoka. Kwenda wapi? St. Joseph. Tukafika St. Joseph, tukafika pale na mwenzangu, bwana, hongera kwanza, tumemaliza. Sasa tumemaliza kwanza, Yesu ametusaidia aliyetuita huyu. Twende kwanza kuvisit, yani kutembelea, kumtembelea pale kanisa cha kuabudu.
Kuabudu pale.
Tukawa na sala kadhaa pale, tukapiga magoti tukasali pale. Baada ya hapo, bwana, Mama Bikira Maria kuwa mbali na sisi. Twende kwa Mama Bikira Maria pale tukasali.
Kaenda kumsalimu mama pale.
Tukatoka pale, bwana Mtakatifu Yosefu hakuwa mbali na sisi.
Hakutuacha.
Tukaenda pale tukasali. Baada ya kusali hapo ndo baadaye tukawa tunajua kwamba inabidi jioni tuende tena kwenye nyumba ya askofu mkuu.
Askofu Mkuu Kurasini.
Wametuandalia sherehe ya jioni na maaskofu wote. Basi tukaenda. Kwa siku ile tukawa na nini, tumemaliza tukalala. Kesho anasema sasa mnaenda kwenye nyumba yenu. Kila mtu kwenye nyumba yake.
Kila mmoja aende kwake sasa.
Ndio hapo sasa nasubiri itakuweje sasa. Mgeni mgeni. Hata hiyo sisi alikuwa ananiambia nilibariki wote. Sasa hivi huku niliwahi kupita. Sababu nipite.
Kwa pote ukapita tena kupabariki kote.
Nashangaa. Wote. Nikifika hapa ndio naona hilo bango hilo.
Wamekuwekea bango mbele.
Wameweka bango pale nje. Nje hapa. Sio kule nje kabisa, hapa.
Nje ya mlango pale, mlango wa
Hapa sio mlango ule wa geti lile, ila hapa tu. Basi ndio maisha yakaanza. Na askofu mkuu alikuwa ameniambia kabisa, jumuiya yako mtakuwa wanne. Masista watatu na wewe wanne. Sasa basi nikawakuta ndio masista hawa. Tukakaa kikao chetu, tunaanzeje maisha, basi ndio mpaka leo hii.
Kwa kweli baba, nimefurahi sana kuisikia historia hiyo nzuri sana. Nami pamoja na watazamaji wetu tunashukuru hapo ambapo umetuweza kutujuza. Na wewe ambaye unaendelea kutufuatilia basi katika kipindi chetu cha Wito Wangu hii leo tupo na Mhashamu Stefano Musomba OSA
Ndio.
wa shirika la Agustino, ambaye basi yeye ni askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na kama ambavyo tumesikia, mimi nimesikia mengi sana tokea kijana mdogo aliyebisha hodi na kumwambia baba yake mara tatu ya kwamba nataka kwenda seminarini. Leo tunaye kijana mkubwa wa Yesu Kristo ambaye ni askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Baba, hongera kwanza kwa kuwa askofu.
Asante, na tunaomba sala zenu. Tuombe hongera haitoshi tu.
Sala, tuko pamoja.
Sala, kwa sababu haya ni majukumu ambayo ni ya kanisa na majukumu ya Mungu, kwa hiyo yanahitaji neema za Mungu.
Ndio. Hakika mimi nikwambie tu kwamba tuko pamoja. Na mimi ikiwa ni mseminari niliyepita pale nyumba ya Baba Francisco pale Wakapchini pale Kilema pale, ndipo ambapo nilikuwepo pale Maua Seminari.
Asante. Asante. Ah, alikuwa mko chini. Ah. Na wewe umesoma huo? Ah.
Swimming pool ile ambalo nyewe mlilianzisha tulitumia sana sisi.
Ah. Sawa. Sawa sawa.
Kwa hivyo basi kidogo pengine ningependa kufahamu.